Alishaongea vitu vingi sana kuhusiana na HARMONIZE. Lakini leo hii masaa machache pengine unaweza kuja hiyo video. H Baba yuko studio na HARMONIZE. Sawa, na anaongelea kuhusiana na Sensema, anaisimulia kwamba hii hamjaiba. Umeelewa? Ina picha gani hii kwamba inaonekana kama vile inasemekana kama vile mwamba alikuwa anapunguzwa usafiri, kwa hiyo akaamua naye arudi kule kule alipokuwepo nyuma, tawala huko ameshindwa kuvunja kati yako na Mwijaku.
Yeah, yes, okay. All in all, H Baba kwa namna moja au nyingine tu we are trying to help him. Tumejaribu kumsaidia, lakini nadhani kuna shida kubwa sana kwenye namna ya presentation yake. Hizi kazi za kusemea makampuni sio kila mtu anaweza kusema. Kuna namna unaweza ukasema kampuni yenyewe ikaona unaniharibia biashara yangu. So kuna tekniki ambayo unatakiwa usemee biashara watu waweze kusikiliza na watu waende wakanunue hiyo biashara. So yeye kama amerudi kwa HARMONIZE ina ubaya gani? Kwa sababu hakuna mtu aliyemtoa kwa HARMONIZE. Yeye mwenyewe alitoka, kama ni njaa ilimpiga akasema HARMONIZE amemuibia wimbo, akaja huku. Tukampokea, kama huku tena pamemshinda amerudi kule kule. Kwa hii kwa Kiha wanaita kitatange. Umeona bana? Ni kitatange, ni mtu ambaye amekwenda huku ana haha au sio bana? Au unaita muhaho ndo ule. So tumwache kitatange aendelee kutanga huku na huku wakati sisi tunaendelea kufanya kazi. Ni mimi nilimtengeneza, nataka niwaibieni siri. Mimi nilijaribu kumtengeneza H Baba ili nimuondoe Mwijaku kwenye utawala wangu. Umeelewa vizuri? Lakini kila ukipima unagundua katika kazi za kusemea makampuni Mwijaku ana nafasi kubwa kuliko H Baba. Kwa kikawaida tulikaa mimi na Mwijaku tukasema, ndugu yangu tunagombania nini? Let's continue, tufanye kazi zetu. Hawa watu hawatuwezi. So yeye kuna huyo H Baba, kuna mwingine yule muuza magari, yeye kila muda yeye anatukana tu watu na nini. Kampuni zinakutuma, unaenda China ukaiongelee kampuni, wewe unafika China uongelee kampuni, unashambulia watu ulioacha Dar es Salaam. Umeona bana? So mwisho wa siku kampuni imemweka kwa mara ya kwanza, ndio mtu wa kwanza amevunja rekodi kukaa China siku chache. Kafika China leo, kazurura leo na kesho yake, kesho kutwa akampandisha ndege akarudi hapa. Yuko hapa sasa hivi tuko naye. So hawa watu ni watu ambao ni vitatange. Sasa sisi hatuwezi kudili na vitatange. Sisi tushavuka ama CEO bana, mimi namiliki media au sio bana? So nishavuka hiyo level ndugu yangu.
Nauliza Baba, Sensema umejiandaa kulichambaje Sensema?
Au chambwi. Sensema ni Kisukuma. Sisi tunakukaribisha. Leta mzigo, leta mzigo.
Nauliza Baba, Sensema umejiandaa kulichambaje Sensema?
Au chambwi. Sensema ni Kisukuma. Sisi tunakukaribisha. Leta mzigo, leta mzigo.
Nauliza Baba, Sensema umejiandaa kulichambaje Sensema?
Au chambwi. Sensema ni Kisukuma. Sisi tunakukaribisha. Leta mzigo, leta mzigo. Sasa sisi kwa sisi Wasukuma tunavijua hivyo vitu vizuri kabisa.
Kwa hiyo yule katumwa pale kwa kazi maalum.
Yule atakuwa kapewa maelekezo ya moja kwa moja kabisa. Na nahisi mimi nadhani tu Nyadundo aachane na hivi vitu. Nyadundo kaanza kutuma popo sasa. Haipendezi, sio poa.
Lakini hakuna ambaye amethibitisha hilo, ni mawazo tu.
Yeah. Mawazo si ndio anajenga hisia.
Kwa nini tumfikirie mtu pasi na uthibitisho?
Sasa sikuna mapozi na mi Nyadundo naye na goma lake lile naye ametoa.
Lakini kuna ngoma nyingi, kuna da na kwa nini tumuwaze yeye tu na wengine ambao wametia ngoma kwenye kipindi hiki hiki, na mpaka Alikiba akapiga dongo pale kwamba Nandy umeangusha matikiti ya watu. Why tumuwaze huyo na si wengine?
Issue ni kwamba Kiba ni mtu wa utani, lakini Nyadundo ana utani. Yaani kuna mtu anakutania afu kuna mtu yeye huwa hatanii. Yaani hana utani. Yaani Nyadundo kwa swala hilo hana utani kabisa, na msimchukulie poa. Hana utani kwenye hilo. Kwa sababu nani anataka Grammy ujue. Na aliwaambia huu mwaka nataka afanye maajabu. Sasa unategemea kitu gani? Kwa sababu mimi mwenyewe nasahau tarehe, hata sijui.
Get in the know, come on and get with us. We